Tukio muhimu sana kwetu ambapo tumepokea ndege ya Royal Air ambayo inatoka moja kwa moja Komoro kuja Tanzania na kutoka Tanzania kurudi Komoro kutokea kiwanja cha Julius Nyerere. Kwetu hii tunasema ni mapinduzi mengine kwa sababu tayari tunaongeza idadi za ndege ambazo ni international ambazo tutatoka sasa 21 kwenda 22. Lakini ndege hii kwetu tunaiona kama ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa na biashara kubwa sana kati yetu na Komoro, na tuna ndege tayari ambazo zinafanya biashara kwenda huko kama ya Tanzania na ndege nyingine Precision Air, lakini hii sasa inakwenda nayo kuongeza chachu nyingine, na hii itakuja mara nne kwa wiki. Itakuja Jumatatu, Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Lakini hii inakuja kama ni ndege special kwa sababu pia siku ya Ijumaa itakuwa inakuja na abiria lakini inaondoka na mizigo. Ni fursa nzuri kwa sababu kwa asilimia kubwa tumekuwa tukifanya nao biashara na wao wanategemea kwa asilimia kubwa kushop kutoka soko letu kubwa la Kariakoo. Kwa hiyo tunaona kipindi ambacho wanasafiri wao wanaondoka na mizigo mingi sana kutokea kwetu. Kwa hiyo tunategemea pia kwamba mizigo sasa inaenda kuongezeka, wanaenda kushopu zaidi kwa sababu watakuwa na uhakika wa kusafirisha mizigo yao kutoka Tanzania kwenda Komoro. Na vile vile ni fursa pia kwetu sisi kama tunaona kuna fursa kule kwenda kuiangalia, kwa sababu sasa usafiri utakuwa ni wa uhakika. Kama nilivyowahi kusema, tayari tutakuwa tuna ndege tatu ambazo zinafanya ruti kwenda huko, na kuongezeka kwa ruti huku tayari kunatuonyesha kwamba dimandi ni kubwa.
Hazi hii isahilishe mshirikiano baina nchi za hatu sote, Tanzania na Komoro, wanadamu wajau tena the economical diplomacy which Dr. Samia Suluhu Hassan and our President Azali Assoumani provide for the two countries. We have diaspora who is coming from Paris or other parts in the world who wanted to transit in Dar es Salaam before going to Comoros. It was not enough. Now we add another flight to facilitate the traffic, cargoes, persons and others.